Ya tatu kwa upande wa Yanga pamoja na TP Mazembe ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kesho kutwa pia kutakuwa kuna mtanange wa kombe la shirikisho hapa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club dhidi ya Sfaxien ya kutokea kule nchini Tunisia. Nipo na Miraji hapa, tunazungumza mawili matatu kuelekea katika michezo hii mikubwa kabisa kwa upande wa soka hapa nchini Tanzania. Bwana Miraji, kwema?
Kama kawa na makochari, kama kawa record fresh salu.
Mambo anasemaje?
Mimi namshukuru Mungu nipo poa, sijui wewe na familia yako.
Kitambo.
Ya, si unajua harakati, tunapishana. Ya.
Sawa bwana, tunapozungumza muda huu Yanga wapo nchini Kongo, lakini pia wapinzani wa Simba wapo nchini Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya michezo yao ya tatu ya klabu bingwa pamoja na shirikisho.
Ndio. Ndio.
Tuanze hapo, maoni yako ni yapi na jicho lako la kiufundi kabisa kuelekea michezo hii miwili? Tuanzie na Yanga.
Mchezo mgumu sana kwa Yanga, hata Mazembe kwake vile vile mchezo mgumu. Lakini siku zote bwana Salu anayecheza nyumbani mara nyingi ndo anajipanga vizuri. Tunakubali matokeo ya dakika 90 yanaleta matokeo yoyote, kufungwa, kusuluhu, kushinda, iwe kwako iwe ugenini. Lakini ukiangalia maandalizi yanayofanya Mazembe, umeona eh? Na ukiangalia Mazembe anaenda kucheza fainali, na ukiangalia Yanga anaenda kucheza fainali, unaona kabisa hii mechi ni ngumu sana kwenye upande wa Yanga. Mazembe anajua anacheza na timu ya aina gani. Yanga anajua anacheza na timu ya aina gani. Mazembe alishapigwa nje ndani na Yanga kwenye shirikisho. Unaelewa? Kwa hiyo hataki tena ile rekodi ijirudie.
Jirudie
Tunakubali kwenye mchezo wa mpira rekodi zinaweza zikawa na mwendelezo. Na tunakubali kwenye mchezo wa mpira rekodi zinaweza zikavunjika. Lakini Salu, Yanga akitaka kushinda hii mechi lazima awe macho macho. Awe macho macho.
dakika zote 90
Ukiacha dakika 90 tu, maanake nazungumzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ushanielewa? Yanga anaweza akashinda huu mchezo. Mazembe hana ile timu kali sana kama Mazembe ambayo tulioshuhudia sisi, akina Muleka, wakina Meshack Elia, akina Mbwana Samatta, wakina Kadiaba.
lakini Samata
Sio, unanielewa? Hawana timu ile, hawana bunduki ile. Lakini Salu wanajitafuta, manake wanatengeneza timu kama sisi Simba tunavyotengeneza timu. Wana vijana wengi, wanajua kabisa, mona sisi huu mchezo lazima tushinde ili mradi timu yetu ipate kuamalika na ili mradi twende kwenye malengo yetu. Mazembe kama atafungwa na Yanga pale kwake Lubumbashi, mimi naamini kabisa Benjamin Mkapa anaacha tena pointi 3.
kwamba awe amepigwa sasa nje ndani, rekodi ijirudie,
Rekodi jirudie. Kwa hiyo kwa maandalizi wa Mazembe namuona kabisa Katumbi naye anashika kimaiki kama Ahmed Ally. Muona anaambia kabisa mashabiki wa Mazembe, mukuye, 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 muje. Muona naona zile hamasa kwa sababu nina washikaji wapo Kongo, wa FC Vita wanangu, muona kuna Watanzania wenzangu kule. Muona wananiambia maandalizi ya Mazembe. Na wananiambia hela waliokuwa Mazembe. Mazembe mpaka sasa hivi wachezaji wao wamewekewa bilioni 1 kwenye michezo hii miwili.
bonus miwili
Kongo akishinda milioni 300, Benjamin Mkapa akishinda milioni 700.
B moja hiyo
B moja maana yake wanahitaji pointi 6. Yanga anahitaji vile vile pointi 6. Ni mchezo mgumu, ila mchezo mgumu sana kwenye upande wa Yanga. Na Yanga wasiingie kwa kukopi, maana yake matokeo ya shirikisho wakaenda nayo Kongo.
ya misimu iliyopita.
Ingawa Mazembe ile ile, uwanja wanaocheza ule ule, lakini wajue kabisa msimu mwingine na wachezaji wengine. Sijui unanielewa? Hayo mambo wakiingia uwanjani na Yanga na hayo mambo mawili na mengine ya ziada, sishangai Yanga kuona anapata matokeo Kongo.
Sawa, pengine kwa namna ambavyo ulitazama Yanga ikicheza katika michezo ile miwili ya mwanzo, mchezo uliopita ndio mchezo ambao walikuwa na rekodi mbovu zaidi, kwa maana hawakufanikiwa kupata shoot on target na waligusa mpira mara moja pekee kwenye box la mpinzani.
Ndio. Ndio.
Pengine rekodi hizi zinaweza zikawahukumu kuelekea mchezo wa kesho.
Hizi mechi mbili tofauti Salu. Hizi ni mechi mbili tofauti, ingawa zote zipo ugenini, lakini ni mechi mbili tofauti. Kule alicheza Algeria, umeona, kesho anacheza Kongo. Ni michezo miwili tofauti. Sijui unanielewa? Mazembe, umeona, ana staili yake ya kucheza, umeona, Algeria alikuwa na staili yake ya kucheza. Kwa hiyo Yanga benchi lao la ufundi wataingia kwenye maandalizi tofauti kabisa na mchezo ulioisha. Sijui unanielewa Salo. Na ukija kuangalia lazima ingie tofauti kwa sababu huu mchezo wenyewe Yanga anakwambia kabisa kufa au kupona, maana yake anajua kabisa mchezo unahitaji maandalizi gani. Kwa hiyo usichukulie ule mchezo wa Algeria, kwa nini hakupiga on target? Umeona, kwa nini sijui kwenye lango la mpinzani hakufika mara nyingi? Anaweza Yanga kwa Mazembe asifike mara nyingi lakini akapata ushindi. Na anaweza akafika mara nyingi lakini asipate ushindi. Hayo yote anafanya nini?
Yanawezekana. Kwa hiyo mechi ile usilinganishe kabisa na mechi hii. Ile ni nyingine na hii ni nyingine. Na hata ukija kuangalia kwenye hamasa, angalia mashabiki wa Yanga walioondoka, umeona Algeria hawakwenda, sijui unanielewa. Angalia hata mashabiki wa Yanga viongozi wao sasa hivi wanaongea mpira, umeona, na wanaomba dua kwa Watanzania kama vile national team tuiombe dua. Wanajua kabisa huu mchezo ni wa aina gani. Sawa, kinachohitajika ni dua, maanake wanajua ugumu wa mchezo, na Yanga wanajua kabisa tukipoteza Kongo tuna 70% ya kutokufuzu.
Kinachohitajika sasa ni dua, wanasema kazi
Pointi 1 Yanga itawabeba, pointi 3 Yanga itawabeba zaidi. Umeona Mazembe pointi 1 itawabeba, pointi 3 naye vile vile itawabeba zaidi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji pointi zaidi ya moja.
kwenye mchezo huu.
Yanga wakiingia, umeona, kwa kumheshimu Mazembe na wakiacha ile tabia kusema sisi Kongo tulipata matokeo, Yanga anaweza akashinda ule mchezo. Lakini akiingia kwa tabia kuto kumheshimu Mazembe, na mimi hapa nilichukua pointi 3, anaweza akaja kupunguza idadi ya magoli.
Kikosi kilitangazwa kwenye ukurasa wa Yanga, waliweka full kikosi kile ambacho kinaondoka, lakini jina la Azizi Andabwile pamoja na Jean Othos Baleke ambaye ni mchezaji wa Mazembe yuko Yanga kwa mkopo, hajaenda, hajasafiri na timu kwa maana hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa upande huo, unaamini kwamba kile kikosi ambacho kimesafiri kinatosha kabisa kwenda kuiangamiza Mazembe?
Ya, kinatosha kwa sababu ukija kuangalia kwenye michezo yote ya Champions League, unaweza ukanikumbusha mchezo gani Baleke kacheza? Eh? Wewe mwenyewe unakiri hakuna. Sasa kwa nini kile kisitoshe? Eh? Lazima kitoshe. Angekuwa labda Chama, Stephane Aziz Ki kaachwa, hapo mimi ningepata jibu sahihi. Lakini wachezaji wote walioachwa, hamna hata mchezo mmoja waliocheza hao. Ushanielewa? Ehe, na hata mwendelezo wao kwenye ligi haya hawana namba mzuri. Kwa hiyo sio sababu ya kusema eti Yanga asishinde kwa sababu Andabwile na Baleke hawapo. Ushanielewa? Wale ambao walikuwa wanaanza angekosekana kama Dickson Job kama alivyokosekana kule, unaona nyuma Yanga alikuwaje. Ushansoma Aucho, Diarra, Boka, hapo mimi ningekujibu kitu. Ingawa Boka naye hajacheza hata mchezo mmoja, lakini ni mchezaji ambaye alianza vizuri na alikuwa na namba nzuri. Sijui unanielewa? Lakini ukimwangalia Baleke kipindi Boka anacheza yeye hachezi. Umeona? Huyo Andabwile ndio hivyo, mpaka mtu fulani mtu fulani mtu fulani akiwa hayupo ndo anacheza. Mchezaji ambaye tegemezi ni yule ambaye anacheza takriban michezo 4 5 first 11. Lakini ingia toka ingia toka, hata ukikosekana wale first 11 watatoa matokeo tu. Ya sawa.
Sasa tugeukie kwa upande wa Simba Sports. Simba walipoteza pia ugenini kule nchini Algeria.
Ndio.
Watu wengi walizungumza baada ya performance ya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndani ya dakika 5 Simba kwa ameruhusu mabao mawili.
Ndio. Ndio.
Mechi ikawa imeisha.
Ndio.
Performance ya Simba Algeria, wanakuja sasa Benjamin Mkapa dhidi ya Sfaxien ya kutokea nchini Tunisia.
Ndio.
Wale Waarabu wa Tunisia bwana hawa